Riggy G. Ah. Ah.
Watu wa Luanda mjambo, musangalile, musangalile. Hapa ndio Rwanda. Nimekuja kutafuta makuzo. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane? Wasonge pamoja wasisonge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wacha nione salamu ya makuzo. Hi cousins, hi cousins. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground, si ndio? Nasikiza wapi? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ni Vihiga, pale kwa Musalia Mudavadi. Musalia anajua vile mnasema ama hana habari? Ana habari ama hana? Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende? Mimi watu ya Mulembe Nation nataka kuuliza nyinyi, mtaungana na Wakenya wengine tutume Kasongo nyumbani? Unajua nyinyi jamaa ya Mulembe, you are my cousins, si ndio? I've come to talk to my cousins. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Nyinyi mnabaki hapa kwa mataa. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Huyu Natembeya ni dume si dume? Huyu Malala ni simba si simba? Huyu Eugene ni kiongozi kiongozi? Na mbona munaenda kwa broker kwenda kuuza nyinyi kwa meza ya kitaifa? Kwa nini nyinyi watu ya Wanyore na Waluhya wengine hamwezi patia hao viongozi wenu nguvu wakuje kwa meza ya kitaifa tuketi pamoja? Ndio mkuje direct. Mnataka kuja direct ama kwa broker? Mnataka direct ama kwa broker? Mimi naomba nyinyi hao viongozi wenu wazalendo, huyu gavana Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleophas Malala, hawa ni wanaume kamili ya Waluhya. Mtawaunga mkono? Mtawashika vizuri? Tukuje tuketi na hao, si ndio? Mambo ya Nzoia imeuzwa na Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale, si ndio? Imeenda haijaenda? Kama ni huyu Natembeya angekuweko ingeuzwa? Kama ni huyu Malala ingeuzwa? Kama ni huyu ingeuzwa? Mumias imeenda, Pan Paper ilienda. Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu because you are my cousins. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mtapata 30%, mtapata kilomita 100,000 ya lami. Mmepata? Mmepata? Ni muongo si muongo? Mimi nikaulizia nyinyi shares yenu, wakanifukuza ati mimi natetea makuzo wangu. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi hapa kwa Mulembe. Kilomita 100,000, 1,000 mlisaini na William Ruto ya lami iko wapi? Iko wapi? Sasa niulize nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa Kasongo? Si mimi ndio nilimtafutia kura? Mnajua yeye kuliko mimi? Nikimwambia ni mwizi, mtaamini hamtaamini? Eh? Mimi nikimuuliza nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amedanganya Waluhya? Sasa nyinyi wacha tukubaliane. Mtatupatia hao viongozi tuketi pamoja, tutafute serikali pamoja. Mnataka tutafute serikali pamoja? Mimi pale Mlima Kenya nimefungia Kasongo funguo, niko nayo hapa na bebanga nayo kwa funguo. Nifunge nisifunge? Sasa nyinyi Mulembe mtafunga hii Mulembe kwa Kasongo? Unajua Kasongo anasema ati yeye ameongea na baba Raila, ati Raila ata hand over nyinyi kwa Kasongo. Eh? Inawezekana? Inawezekana? Sema tawe. Hiyo ni tawe.
Sasa kwani hii Waluhya mnawabeba wafala kiasi gani? Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka, ati yawachukue a handover kwa Ruto. Inawezekana? Haki ya Mungu, mkifanya hivyo mtaniangusha makuzo, si ndio? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho, mimi nataka kuchanua nyinyi ni makuzo. Nimchanue nisimchanue? Pale kwetu tumepangia Kasongo maneno. Unajua yeye anatembea na pesa na magunia na mtu mwingine anaitwa Soprano. Sasa pale tukapanga, si ndio? Tukasema wewe Kasongo ukija kuja mkutano yako ni 1,000, si ndio? Na mtu apewe kwanza kabla haja kuja mkutano. Kuja mkutano kupiga makofi 1,000 ingine, si ndio? Kucheka kuonesha wewe meno unaongeza 500. Sasa Kasongo pale mlimani tukamnyoa bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Sasa tukaenda pale Ukambani tukachanua Wakamba. Huyu Soprano amekuja na pesa, amenyolewa milioni 400. Sasa mi nataka mnoe meno hii, Kasongo anakuja, mtanyoa yeye, mtanyoa yeye, mtanyoa yeye, mtanyoa yeye. Kasongo anyolewe asinyolewe? Nikirudi nyumbani nisalimie Makuzo. Makuzo, tuko pamoja, tutatembea pamoja. Wacha nione Makuzo, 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 Makuzo.
Harambee! Harambee! Mumesikia Riggy G? Mumefurahia mambo yake na ya Kalonzo. Sasa tunataka tutambue viongozi wetu wa hapa, na nitaomba Mheshimiwa Onjiri ajulishe viongozi wa hapa Luanda. Julisha viongozi wa hapa, alafu tuwajulishe wabunge tulionao. Asante, asante. MCA wetu hapa.
Harambee! Harambee! Vijana muko? Wamama muko? Na wazee je? Nataka tuimbe wimbo moja hapa namna hii saa hizi, na vijana muimbe kwa sauti. Vijana musilale, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Mama musilale,
Ale lale wa.
oh, bado mapambano, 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 bado mapambano. Bas, nachukua nafasi hii kwa kuwajulisha leo ya kwamba tuko na viongozi wetu ambao wameongea hapa.
Endelea. Tambua hawa na Amalemba.
Sasa unajua kuna ule anaguza mimi mguu.
Ah, endelea wewe.
Haya, mheshimiwa, mheshimiwa tuongee.
Niseme shida zetu hapa. Ngoja kwanza. Kwa hivyo nasema kwa viongozi wetu ambao wako hapa wa kutoka Uluyani, tuko na simba yetu ambaye ni Eugene Wamalwa. Hii ni simba anatosha toshi. Tuko na Malala, tuko na Natembeya na ndugu yangu Mukhisa Kituyi. Nataka kuambia sisi Waluhya lazima muongee na lugha moja, ndiposa tukitoka tutoke tuwe na sauti ambayo inaweza sikika. Kweli si kweli? Tuko na vijana wetu, boda wetu wameumia hapa sana, tuko hata na manamba. Na mimi nataka niseme lazima tukubaliane kwamba nyinyi mtaongea kwa minajili ya kutetea hawa watu wetu.
Tosha.
Kwa hivyo nataka nikaribishe ndugu yangu, nataka nikaribishe, ingia, ingia, ingia. Kidake muweze kumsikiza sawa sawa.
Haya, ngoja kidogo Kidake.
Harambee!
Kidake, panda juu.
Harambee! Nataka kuambia watu wetu wa Luanda, mimi kwa majina naitwa Alex Kidake na mimi ni mtu wa DAP Kenya, na tumekaribisha viongozi wetu hapa, na mnajua viongozi wengi Wanakuja kuona viongozi wetu usiku na mchana wanajificha. Mimi nimejitokeza kusema mimi niko kwa hii team, nasema one term. Na tuko na kijana wenu huku anaitwa Herod Mbati, mpatie ubunge, hako pamoja na nyinyi.
One, two.
Huyu hapa, huyu ndio mbunge wa Luanda.
Haya. Haya, asimame hapo aongee. Haya, wacha kila mtu aongee.
Wape nafasi.
Ngoja mheshimiwa kidogo, mheshimiwa, wacha kidogo huyo Herald. Local Herald.
Nafasi kwa mama, at least locals waongee juu ya area, alafu tulete waheshimiwa wageni wetu.
Wacha locals waongee.
Dakika moja.
Harambee! Harambee! Mimi ni Mary Amalemba, Woman Representative mtarajiwa 2027. Na mimi kitu ambaye imenikasirisha na hii serikali ya Kasongo ni kwamba tulikuwa na programu ya Inua Jamii ambayo ilikuwa inasaidia wamama wajifungue na wapate huduma bora, lakini Kasongo alipoingia alitoa hiyo huduma. Wamama tunaumia. Jambo la pili ni issue afya. Watoto wetu wakiwa shuleni walikuwa wanatibiwa, lakini Kasongo ametoa hiyo. Tunasema Kasongo eh?
Asante.
Kasongo eh? Harambee!
Asante.
Haya, Mheshimiwa Mbati.
Mary Amalemba.
Naomba Mheshimiwa Mule ajulishe wabunge wenzake kwa majina tafadhali.
Kidogo tu.
Vijana oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Mule. Nataka kuuliza watu wa Luanda. Nilisikia Kasongo akitulilia kwenda nyumbani. Mimi nataka kuambia Kasongo, uchukue baiskeli hapo State House, uchukue pikipiki hapo State House, uchukue wheelbarrow hapo State House, nyumbani utaenda. Sisi tunasema hivi, wananchi wa Luanda, lazima hii timu ikae pamoja ili tuhakikishe ya kwamba masomo imerudishwa mahali iliachwa na Mheshimiwa Kibaki, tuhakikishe huduma ya afya imerudishwa na tutakae ngumu, na vijana mchukue kitambulisho ili tupate kura tupeleke Kasongo nyumbani.
Haya, Mheshimiwa Mbati, one minute.
Harambee! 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 Vijana mko poa? Mko fiti? Mnanijua? Mnanikumbuka?
Ya wabunge.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kuwa hapa siku ya leo.
Yeah. Tusome twende.
Tumemkaribisha Riggy G. Tumekaribisha timu nzima.
Majina ya wabunge tusome.
Sisi kama watu wa Luanda tumeamua kitu moja. Kama ni kufagia, tunafagia kutoka chini, kutoka chini, kutoka chini. Unajua huyo Kasongo alikuja hapa pia akadanganya watu wetu, akatuibia watu. Sasa hii hakuna kitu anatufanyia. 2027, 2027, watu wanaenda wapi? Watu wanaenda wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko pia na viongozi wengine hapa ambao kwa sababu ya time hawataweza kuongea. Tuko na nafasi karibu 5 huko mbele, karibu 10. Mheshimiwa Munyaka mahali huko, Mheshimiwa Munyaka, Mheshimiwa Mule ashaongea,